Saidi, katika mazungumzo hayo nafikiri yatakuwa yanawahusu sana wasomi, ikhtiyarat za al-Imam an-Nawawi.
Naam. Naam.
Kuna na kauli pia utampata mwanachuoni katika dhehebu hilo hilo, si tumezoea katika Shafi'i, lakini taban ni mustalah yatumika katika madhehebu mengine.
Mhm.
Anazungumza masala, anatoa masala, kisha baadaye anakuambia alqaul arrajih, neno ambalo kwamba limekwea la juu, ambalo kwamba lina nguvu zaidi katika masala haya ni kadha kadha kadha.
Mhm. Mhm. Naam.
Na haya pia tutayafahamu vipi zaidi?
Naam, swali zuri na ni maneno ambayo kwamba yameenea sana hasa katika zama zetu.
Ndio, ndio.
Kila unayemsikia utasikia alqaulu rajih.
Alqaul arrajih.
Alqaulu rajih, yani kauli ambayo kwamba ndio ya sawa iliyopitishwa. Swali ni kuwa rajih kwa nani?
Ndio.
Sawa, nimesema alqaulu rajih. Sawa, hii ndio kauli ya sawa.
Ndio, ndio.
Sawa kwa nani?
Kwa nani?
Ndio swali. Ukisema kauli rajih ni maana sawa kwako wewe, na si lazima ikiwa sawa kwako iwe sawa kwa kila mtu.
Lazima.
Hapa lazima tuwe makini.
Tuwe makini nao.
Nikisema mimi alqaulu rajih ni rajih kwa nani? Hii ndo kauli ya sawa. Sawa kwa nani?
Mimi ndo ninaitilia nguvu yani.
Mimi ndo naona sawa, na haina maana ikiwa ni sawa kwangu iwe sawa kwako, si lazima.
Lazima iwe sawa kwa mwingine. Ndio, ndio.
Ushaona? Na ikiwa kila unachokisema kitakuwa ni sawa, basi wewe ni mtumi, hukosei, ni maasum. Hapa hii ni nukta muhimu sana.
Nimekupata. Naam, naam.
Lakini kila mmoja anakosea. Imam Malik alisema kullu yu'khadhu minhu wa yuraddu alayhi, kila mmoja huchukuliwa kwake na karejeshewa mwenyewe, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Wayuraddu alayhi, naam. Hadha alqabr, naam.
Lakini sasa kuna watu wataka kutufahamisha kuwa wao ni maasumina, wao hawakosei, yani kila rai yao ni sawab, haikoseki, kinyume na manhaji ya maimamu.
Ndio.
Al-Imam Shafi alikuwa akisema kauli sahihun yahtamilu al-khata, so, kauli yangu ni sahihi kwa mtizamo wangu, lakini yaweza kuwa ni makosa.
Yahtamilu fihi alkhata, naam.
Wa kaulu ghairi, na kauli ya mwingine si kwa mimi, kwangu mimi katika mtizamo wangu na kutokana na dalili zangu na hoja zangu, khata ni makosa, lakini yahtamilu sawab, inaweza kuwa ni sawa.
Khata yahtamilu. Ndio.
Sisi hatuna hiyo. Mtu anakuambia kauli haqqun la yahtamilu al-khata, hata sio sahih, ni haq, eh?
Alqawl ar-ra, naam.
Kauli yangu ni haki, haiwezi kuwa makosa. Wa kaulu ghairi batilun la yahtamilu sawab, na kauli ya mwingine ni batil, haiwezekani kuwa ni sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo mtu akisema alqaulu rajih ni rajih kwa nani?
Kwa nani? Naam.
Kwake yeye, na haimaanishi kwa ikiwa kwake rajih basi na kwa wengine
Yeah, sio.
tabani itakuwa ni marjua, si sharti iwe ni rajih pia kwa wengine.